Napenda kuwashukuru kuitikia wito tena kujumuika na sisi leo. Sitakuwa na mengi sana ya kuongea kuwachosha, lakini ndio maana tumeita hapa. Mwenyekiti wetu ana jambo la kuzungumza na wanayanga. Kwa hiyo tunaomba kupitia nyie mfikishe ujumbe kama mtakavyosikia kwa mwenyekiti. Baada ya kusema hayo kwa ufupi sana, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti Dr. Mshindo Msola. Mwenyekiti, karibu ongee na wanayanga kupitia waandishi wa habari leo. Karibu sana.
Asante. Habari za leo, habari za kazi. Nina mambo kama 7 hivi ya kuyazungumza, lakini sio marefu, mengine ni taarifa tu. Lakini nianze na kuanza kuwashukuru kwa kuja. Nadhani attendance ni nzuri. Sasa na ajenda ya kwanza nataka niiweke ya mwisho ili tuende pamoja. La kwanza nataka niwaeleze tu kwamba tuko kwenye wiki ya mwananchi ambayo uzinduzi wake tumeufanya Dodoma juzi tarehe 22, nadhani baadhi yenu mliona. Kwa hiyo sasa tuna shughuli za kwenda moja kwa moja mpaka Jumapili ambapo tutakuwa na mchezo wa kirafiki. Tutacheza na timu kutoka Burundi, inaitwa Eagle Noah. Kwa hiyo watakuja, wameshakubali mwaliko, kwa hiyo tutakuwa na mechi pale uwanjani. Muda saa ngapi itategemeana na baada ya kuongea na Azam, watatuambia muda ambao ni sahihi ni upi kulingana na programu yao. Kwa hiyo ya kwanza ni hilo kwamba tuna wiki nzima hii ya shughuli, na kubwa ni zile shughuli za kijamii. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo wa shughuli nchi nzima. Kwa hiyo yale matukio mtayaona kupitia kwenye app ya Yanga, kwa sababu kila mkoa utakacho wanakifanya basi kitaonekana. Kwa hiyo nidhani kwamba la kwanza ni kwamba tuna wiki ya mwananchi na tumeanza Dodoma, Alhamisi tutakuwa Zanzibar, kwa sababu tunafanya kazi sehemu mbili za muungano, na Jumapili ndio itakuwa kile kilele ambacho itakuwa na matukio mbalimbali kabla ya climax ya ile mechi ambayo itachezwa na jamaa hao wa Burundi. La pili nataka niwazungumzie tu wana Yanga kuhusiana na usajili. Usajili unaendelea vizuri na nataka nisaidie tu kufafanua ile nilizungumza Dodoma. Wachezaji wale ambao tuliwahitaji, wale wa ndani na wale wa nje. Wale wa nje wale wote ambao walikuwa wametangazwa tayari, wale washambuliaji wanne na kiungo mkabaji, wale wote tushamalizana nao. Ni swala la kuja, kama ambavyo kaimu katibu mkuu leo kusema kama wiki mbili zilizopita kwamba usajili tulishamaliza wale ambao tulikuwa tumeanza nao mazungumzo, na swala tu la kuja, bado wale wawili wanakuja. Kwa hiyo nje ya haya mengine ni kwamba usajili tulishakamilisha kwa wale ambao tulikuwa tumeanza nao mazungumzo. Sasa tunaendelea mazungumzo kwa sababu tuna nafasi. Tumesajili watu wanane kutoka nje, tuna nafasi ngapi? 2. Hizi ndizo ambazo tulisema juzi Dodoma kwamba sio kwamba hawa wale wanane basi kati yao wawili wameshinda kuja sababu ya hela haipo, hapana. Wale wanane tuliosema wale wapya wote ni kwamba tulishamaliza, ni swala tu la tiketi pamoja na kuja. Isipokuwa sababu tuna nafasi nyingine mbili. Tulichozungumza pale Dodoma ni kwamba wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika na wapenzi wachangie hizo nafasi mbili tuzitumie. Kwa hiyo haina maana wale tuliyosema wanakuja basi wamekwama, hapana. Yule mchezaji striker kutoka Ghana na yule wa Angola wanakuja, tulishamalizana nao swala tu la muda waliokuja. Kwa hiyo tuna nafasi zile mbili ambazo tulisema kama uongozi katika kumpa nguvu mdhamini wetu, basi watu wachangie tuweze sisi kukamilisha wengine. Lakini swala sio swala kwamba wale wawili wameshindwa kuja kwa sababu mchango hujafanyika, hapana. Kwa hiyo ni kubwa ni ufafanuzi, mipango ile ya wale wachezaji wapya wote wa ndani na wa nje ambao tulianza nao mazungumzo muda mrefu, ile ilishakwisha. Tuna bonus, tuna nafasi mbili bado zipo, na sisi tukasema okay, na wananchi na wenyewe wachangie. Kama mwaka jana waliweza kuchangia kusajili watu 10, basi hata mwaka huu wanaweza kusaidia kuchangia ili angalau kumpa nguvu yoyote yule ambaye anatudhamini. Kwa hiyo nataka nifafanue ile. Na jingine ni masuala ya transformation, kwenda kwenye mabadiliko. Kama mnavyofahamu, lengo letu, dhamira ya uongozi ni kwenda kwenye mfumo mpya wa usimamizi wa timu. Tuachane na staili hii ya mwenyekiti, katibu mkuu. Tuko vizuri hasa baada ya kusaini mkataba ule na wale watu wa La Liga.
Na Sevilla. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tuna imani ifikapo mwisho wa mwezi huu tutapata andiko la kwanza. Tutapata andiko la kwanza la mfumo tarajiwa wa namna kuendesha nini klabu yetu. Sasa baada ya ile andiko kuwa tayari, kitakachofuata baada ya pale ni kurekebisha katiba ya Yanga ya mwaka 2010 iendane na mfumo pendekezwa. Kwa hiyo kama kila kitu kitaenda sawa, naambia tu wana Yanga kwamba tunaendelea vizuri mazungumzo kati ya sisi Sevilla pamoja na La Liga. Mwisho wa mwezi huu tunategemea tupate andiko la kwanza, itafuatiwa baada ya pale tutapata masuala haya ya katiba irekebishwe. Tukisharekebisha vyote viwili vile, tulikuwa na maandiko yale mawili, tutaitisha hapa mkutano mkuu wa matawi kwa ajili ya kuwapitisha kwenye andiko la kwanza la katiba pendekezwa na andiko la kwanza la muundo pendekezwa. Baada ya pale tutawapa nafasi waende kwenye matawi yao wakajadili vyote viwili, katiba pendekezwa na muundo pendekezwa, kwa muda wa wiki 3. Kwa nini tunafanya vile? Hii ni timu ya wananchi, tungetaka wahusike, washiriki kwenye mchakato huu kwa uwazi na kwa ushirikishi. Nafikiri nimeeleweka. Ya, kwa hiyo hiyo taarifa ambayo ni muhimu, hatuwezi kwenda haraka haraka, hatuwezi kuwaficha watu kitu. Kwa hiyo nalo hilo tunaendelea nalo vizuri. Jingine nataka niwaambie ni kuhusiana na rufaa yetu kwenda FIFA. Leo tutafanya submission ya rufaa kule kwenda CAS kuhusiana na swala lile la utata wa Morrison. Kwa hiyo hatukuwa tumenyamaza sababu tumeamua kuliacha, hapana. Tulikuwa tunakwenda na taratibu za ufunguaji wa kesi kule. Leo tutakamilisha, tutafanya submission ya rufaa ile, tuone kule na wenzetu kule wataamuaje. Kwa hiyo nidhani taarifa hizo ni muhimu mkazielewa kwamba tunaanza, tuna wiki ya mwananchi, tuna mechi na timu ya Burundi, tuna shughuli mbalimbali wiki nzima hii huku bara na visiwani, na kule visiwani tarehe 28 tutashiriki, 27, na haya mengine ambayo yanahusiana na muundo na mabadiliko na swala la usajili imeenda vizuri. Wale wote ambao tulikuwa tumeshaongea nao na wale wawili ambao hawajafika, usajili ushakwisha. Tulichokiomba tu wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika kwa kuendelea kuchangia. Tukipata hizo nafasi mbili tuslot in. Kama hazitapatikana muda huu, kuna dirisha dogo ambayo sio jambo baya. Na la mwisho kuambia wanayanga kwamba kesi ya FIFA ipo, leo tunafanya submission kule CAS. Sasa nimalizie kwa kumtambulisha mgeni hapa. Huyu anafahamika Mr. Senso. Katika ile dhana ya kwenda kwenye muundo pendekezwa, kama mnakumbuka wakati wa uzinduzi wa mkataba ule wa La Liga tulisema tutakuwa na timu ambayo washauri. Sasa tunawashauri kutoka La Liga, tunawashauri kutoka Sevilla, tukaona ni muhimu huyu bwana tumtumie kwa sababu ya track record yake. Ana rekodi nzuri kwenye masuala ya football management. Sasa fursa hii ikipatikana, tukasema tumuongeze na yeye aje naye kama consultant vile vile kama wale ambao kutoka wapi La Liga na Sevilla. Kwa hiyo ameanza kushiriki kwenye vikao rasmi toka wiki iliyopita kwenye zile discussion zetu na La Liga na Sevilla kuhusiana na transformation, anashiriki kamilifu, lakini mmoja wapo wale watu ambao watakuwa wanatushauri, na baada ya kukamilisha hayo maandiko mawili ataendelea kutushauri huko mbele tunakokwenda namna gani. Okay, tumeamua tutakuwa na mfumo huu, lakini nani atatusimamia na kutushauri haya tunayozungumza yaende inavyotakiwa. Kwa Senso tulimtambua uwezo wake, tumetambua rekodi yake, tumemwingia naye mkataba aje atusaidie. Ni sawa tuna wale wa Sevilla na wale wa nani wa La Liga. Kwa hiyo atakuwa muda mwingi hapa klabuni, atakuwa muda mwingi kule kwa GSM ambapo tutafanya vikao vile na Sevilla na La Liga. Kwa hiyo tulidhani atambulishwe rasmi baada ya kuwa tumemsikia tu, ili mjue kwamba ni fulani. Kama kutakuwa na jambo lolote sasa baada ya hapa, ni sahihi ninyi kuweza kumhoji naye straight Senso kuhusiana na haya ambayo yanakwenda kwenye club transformation na vitu vingine. Baada ya kusema hayo, nitamwachia nafasi na yeye kidogo azungumze nini amekusudia kutusaidia na kutushauri kwenye harakati hizi za kujiondoa kutoka mfumo huu kwenda kwenye mfumo tofauti na uzoefu wake atatusaidiaje. So you can now come in to assist. That will definitely, as we have discussed, you will be part of the team to support us in the technicalities as we are going to the transformation agenda. You are part of the La Liga Sevilla team, so you'll be our advisor, just as like we are doing with Sevilla.
And already we started participating in the discussion, so now you are welcome.
Asante sana.
Okay, karibu.
Am I supposed to say something?
Yeah.
Okay. Asante sana, Chairman. I'm very grateful for the opportunity. Coming to such a big and historic club like Young Africans is not an easy task. Someone can think that you can just walk in there and make things happen. It's not easy. This is one of the oldest clubs in East Africa. It has a rich history, and as such, it's in its own process of transformation. So really my agenda, more than anything, is to ensure that we transform the club and we professionalize it, put the systems in place, and make sure that we're able to compete amongst the best. Also, my role is to, as the chairman has said, to provide all the necessary support, all the necessary advice, and to be a link between the existing contract with La Liga and Sevilla, and also the GSM as the sponsor of the program, and to assist to ensure that we bring this transformation to the people, and it is as transparent as possible, it is inclusive, it involves people, and it allows for people to comment and to ensure that we take this great club to higher levels. So I'm very excited. I've already started working with the chairman and his exco for about a couple of weeks now. So today is officially to allow me to walk through the corridors of Jangwani, to allow me to interact so that I can feel part of the family. So I'm very grateful, Chairman. I pledge my 100% commitment to the project, and I look forward to great results. Asante.
Asante.
Karibu.
Jamani, kuna maswali? Tuchukue maswali kwa mwenyekiti aliyozungumza au kwa bwana Senzo. If you have any question, please.
Imeeleweka?
Hapo kuna swali, okay?
Mimi na swali langu lakini litakuwa la utofauti kidogo.
Na haya yalizungumzwa?
Yes.
Sasa hiyo
Haya linahusiana na hii wiki ya wananchi.
Hilo liache.
Ni kwamba yes, yani inaingia humo.
basi sio tofauti kumbe. Karibu.
Lakini kikubwa nilikuwa nataka kujua kwamba tarehe 30 imesema ndio mchezo wenu utachezwa. Na siku hiyo hiyo tunaona kuna game ya Simba nayo itakuwa inachezwa siku hiyo hiyo. Vipi nyinyi utaratibu wenu mmeuwekaje kuhusiana na hilo jambo?
Nimesema hapa kwamba tutacheza mechi hiyo kwa tarehe hiyo kwa kushirikiana na Azam. Azam anajua itakapokuwa. Kwa hiyo kutakuwa na difference kati ya mechi ya Arusha na Dar. Hilo tarehe zinajulikana, kuna mechi mbili zinajulikana, kuna events mbili zinajulikana. Kwa hiyo hakutakuwa na mwingiliano.
Hata muda kule ni saa 9 mpaka saa 11, sisi huku mechi inaanza saa 12, kwa hiyo tofauti.
Mbili, yeah.
Kwa kuna mkono pale karibu.
Okay, nitaka kufahamu tu kwa sisi wa print media kwenye kumaddress Senzo kwamba tunamuaddress kama mratibu, kwa maana mratibu wa klabu ya Yanga au ni mshauri wa klabu ya Yanga. Nataka tupate title kwa sababu kule alikuwa ni mshauri.
Mshauri, mshauri. Consultant, mshauri. Yeah.
Kwa majina naitwa Zainab Rajab, ni mwandishi wa habari natoka East Africa TV. Kulikuwa kuna taarifa huko kuhusiana na wachezaji wenu waliokuwa wachezaji wenu Juma Abdul pamoja na Kevin Yondani kurejea katika kikosi.
Hilo liache. Hilo liache. Taarifa kama hazijatolewa na Yanga na peji za Yanga wala usituulize. Labda ungeona kwenye peji za Yanga. Swali lingine? Maswali? Shomari, sikusoma maswali au umemaliza?
Imeeleweka.
Basi nawashukuru sana.
Okay. Asanteni sana.
Jamani, karibuni tena.
Yeah, done. Yeah, no question.
Oh, thank you.
Lakini niwaambie tu waandishi wa habari kwamba kesho kutakuwa na mkutano mwingine na waandishi wa habari saa 6 kamili mchana kwenye ukumbi huu.
Hiyo chini.
DX Cross.